Hawa ambao umekuja kutimiza haki zote kama ulivyosema kwa kinywa cha Petro ya kwamba watubu na kupata ondoleo la dhambi. Asante Bwana, kwa maana kupitia njia ya ubatizo tunakwenda kuzaliwa upya tuwe wana wa Mungu. Pokea sifa na heshima e Bwana hata sasa. Asante kwa ajili ya muda wa neno. Asante kwa Bwana kwa ajili ya muda wa ndugu hao wanapoingia katika maji. Asante Bwana, maana ulisema katika kupitia hatua hii tunapata pia na ujazo wa Roho Mtakatifu. Ingawa wengine walijazwa hata kabla ya kubatizwa, lakini wewe ni Mungu usiyechunguzika. Bwana wangu, ukamjalie kila mmoja sawasawa na kiu, katika jina la Yesu nasi tunaomba, amen.
Amen.
Basi tunaimba wimbo wa tenzi namba 56. Ni siku kuu, siku ile ya kumkiri Mwokozi. Ni siku kuu, siku ile ya kumkiri Mwokozi, moyo
Siku ile ya kumkiri Mwokozi, moyo umejaa tele, kunyamaza hauwezi.
sikukuu
Sikukuu, sikukuu ya kuoshwa dhambi zangu kuu, ukesha na kuomba tu, ananiongoza miguu.
yakoshwa ukesha ana yeye
Sikukuu, sikukuu ya kuoshwa dhambi zangu kuu,
yakoshwa tumekwisha
kwisha kupatana mimi wake yeye wangu, na sasa nitamwandama nikiri neno la Mungu.
mimi yeye na sasa nikiri sikukuu
Sikukuu, sikukuu ya kuoshwa dhambi zangu kuu, kukesha na kuomba tu, ananiongoza miguu.
yakoshwa ukesha ana o
Sikukuu, sikukuu ya kuoshwa dhambi zangu kuu, tulia kwa Bwana, kini cha raha yako, kuna njia mbili tena, Yesu ndiye njia yako.
yakoshwa moyo kini una mbili Yesu sikukuu
Sikukuu, sikukuu ya kuoshwa dhambi zangu kuu, kukesha na kuomba tu, ananiongoza miguu.
yakoshwa ukesha ana Bwana
Sikukuu, sikukuu ya kuoshwa dhambi zangu kuu, nadhiri yangu ya mbele nitaiweka daima, hata ije siku ile ya kuonana kwa salama.
yakoshwa nadhiri nita hata ya kuonana sikukuu
Sikukuu, sikukuu ya kuoshwa dhambi zangu kuu, kukesha na kuomba tu, ananiongoza miguu.
yakoshwa ukesha ana Bwana
Sikukuu, sikukuu ya kuoshwa dhambi zangu kuu.
ile yakoshwa. Bwana Yesu awabariki.
Amen.
Basi tuombe kwa ajili ya neno. Asante Bwana Yesu kwa neema yako tena, maana neno lako ndiyo wewe mwenyewe.
Amen.
Asante Bwana kwa maana uko hapa na neno lako liko hapa, nasi tumekusanyika kwa jina lako, nawe ulisema utakuwa katikati yetu. Tumeliona neno lako liko hapa, e Bwana, hakika uko pamoja nasi. Asante Bwana kwa ajili ya mtumwa wako uliyomwandaa tayari kutukumbusha neno lako, ili tupate kuliishi, tuishi kwalo Kama ulivyosema hatutaishi kwa mkate ila kwa neno lako. Asante Bwana, maana kupitia neno hili Jehova, kama watumishi wako walipohubiri, e Bwana wangu, na watu wakachomwa mioyo yao, wakasema tutende nini, tufanye nini, wakakubali kubatizwa, wakakubali kutubu, ndipo na Roho akashuka akawajaza. Hata siku ya leo Baba, tunakwenda kushuhudia nguvu yako Bwana ikishuka ndani ya kila mmoja aliyeko hapa. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya neno lako sasa, na lipate nafasi katika mioyo yetu ili tupate kuliishi sawasawa. Ni katika jina la Yesu tunaomba, amen.
Amen.